Karibu.
Lisons la parole du Seigneur dans Luc 17, 14 jusqu'à 16.
14 à 16. Oui.
Dès qu'il les eut vus, il leur dit: Allez vous montrer aux sacrificateurs.
Oui. Oui.
Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris.
Oui.
L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix.
Oui. Oui.
Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce.
Oui.
C'était un Samaritain. Amen.
Amen. Tuikale. Soma pale.
Luka sura yake 17 mstari wa 14 hadi 16.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alipowaona aliwaambia,
Yesu alipowaona akawaambia, mwende
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikiwa walipokuwa wakienda
Yesu akaona wale watu wakienda
walitakasika.
bakapona.
Na mmoja wao alipoona ya kwamba
Mmoja wale ambao waliopona
aliona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
ndio akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa,
Akaanguka kifudifudi
akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu akamshukuru.
miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Naye akalifia msamaria. Shuka kadogo.
17.
Yesu akauliza,
Yesu akamjibu akanena, haukutakasikwa
batu 10
wote 10? Wale kenda wako wapi?
Bale kenda wako wapi?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Je, amen. Ila mgeni huyu. Amen. Mark chapitre 9, 14 à 29. 9, 14 à 29. Karibu.
Marc 9, 14 à 29.
Oui.
Lisons. Lorsqu'ils furent arrivés près des disciples, ils virent autour d'eux une grande foule et des scribes qui discutaient avec eux.
Oui. Oui. Qui discute avec?
Dès que la foule vit Jésus, elle fut surprise et accourut pour le saluer.
Oui.
Il leur demanda:
Il leur demanda,
Sur quoi discutez-vous avec eux?
pourquoi vous êtes en train de discuter avec ce gens?
Et un homme de la foule lui répondit: Maître, j'ai amené auprès de toi mon fils,
Maître, j'ai amené auprès de toi mon fils
qui est possédé d'un esprit muet.
qui est possédé de l'esprit muet.
En quelque lieu qu'il les saisissait, il les jette par terre, l'enfant écume, grince dedans et devient tout raide.
Oui. Et
J'ai prié tes disciples de chasser l'esprit,
je dis aux disciples de chasser ces démons.
et ils n'ont pas pu.
Ils n'ont pas pu chasser ces démons.
19.
Oui.
Race incrédule, leur dit Jésus, jusqu'à quand serai-je avec vous?
Oui. Je serai avec eux. Avec vous.
Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amène-le-moi. On le lui amena. 20. Et aussitôt que l'enfant vit Jésus, l'esprit l'agita avec violence. Il tomba par terre et s'est roulé en écumant. Jésus demanda au Père, combien a-t-il de temps que cela lui arrive? Depuis son enfance, répond-il. Et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le faire périr. Mais si tu peux quelque chose, viens à notre secours et compassion de nous.
Oui. Et compassion de nous.
Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit.
Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit.
Aussitôt le père de l'enfant s'écria, je crois, viens au secours de mon incrédulité.
Oui, je crois. Viens au secours des morts.
Mon incrédulité.
Hein? Donc celui qui faisait souffrir cet enfant, c'était qui?
Son père.
C'était son père.
Jésus voya accourir la foule, menaça l'esprit impur et lui dit, Esprit muet et sourd, je te l'ordonne, sors de cet enfant et n'y rentre plus.
Oui. Oui.
Et il sortit en poussant des cris et en l'agitant avec une grande violence.
Amen.
L'enfant devint comme mort, de sorte que plusieurs disaient qu'il était mort.
Oui.
Mais Jésus l'a pris par la main et le fit lever, et il s'étend debout. 28.
Car Jésus fut entré dans la maison, ses disciples lui demandèrent en particulier, pourquoi n'en avons-nous?
Achia pale. Achia pale.
Amen.
Soma.
Tunasoma kitabu ya Marko sura yake ya 9 mstari wa 14 hadi 27.
Ndio.
Hata walipowafikia wanafunzi,
Walipo wanafikia wanafunzi, mkutano mkubwa, wakizunguka ruka pale,
waliona mkutano mkubwa wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao.
ruka pale. 15.
Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu.
Wakashangaa, wakamwendea Yesu mbio, wakamsalimia.
Akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Akawauliza, mko mnajadiliana na nani na hawa watu?
Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila apagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Akasema, Mwalimu, mimi ninaleta mtoto wangu iko na pepo bubu, na kila kwenye anapanda anampiga chini. Toka mle mu Marko, ingia Mathayo 17. Ingia Mathayo 17:14. Atusoma hata mu Français.
Tunasoma katika kitabu ya Mathayo 17 mstari 14.
Ndio.
Nao walipoufikiria mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia.
Soma 15.
15 nasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya,
Bwana, urehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa, anateswa vibaya, mara nyingi iko naanguka moto, na mara mingi mumai.
maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Nilipomleta kwa wanafunzi wako hawakumponya hata.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Yesu akawaambia vile, enyi kizazi, ruka pale.
Tunaenda 18. Yesu akamkemea pepo, naye akatoka.
Yesu akamkemea pepo, naye akatoka.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Akafanya nini?
Akapona tangu saa ile.
Akapona pale pale.
Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Somo yetu nasema Yesu akingali hai. Sema Yesu iko hai. Jésus est encore vivant. Naambia aliye pembeni yako, Yesu akingali hai. Jésus est encore vivant. Ambia hata mu français. Jésus est encore vivant. Il va agir aujourd'hui. Il est au milieu de nous. Il va se manifester. Il va guérir le malade. Hallelujah. Ambia aliye pembeni yako, Yesu yuko katikati yetu. Atagusa watu leo. Wale wagonjwa watapona. Kama vile wabubu walisema, na wewe utasema. Kama vile vipofu viliona, na wewe utaona. Kama wale ambao waligonjwa vifafa, walipigwa chini, wakaangukia moto, wakaangukia maji. Acha nikwambie, huyo Yesu akingali hai, alishafufuka, yuko hai. Wewe mbona mtafuta muwafu? Yuko mzima sasa. Naambia watu kwamba Yesu yuko hai sasa, atatenda maajabu leo. Salimia aliye pembeni yako, unaamini ile? Mwambie ukipenda usiamini, ukipenda amini, utamwona ule Yesu. Ambie utamwona ule Yesu. Mwambie amekuja kurandevu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwake Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Naambia mtu mmoja ambaye yuko hapa. Tunaongea watu watatu hapa. Mmoja alikuwa na moyo, alikuwa na mgonjwa, alikuwa na gonjwa miaka. Walikuwa wangapi? 10. Sema watu 10. Wale 10 walipona Papa Josue wakaenda. Wale 10 walipenda, mmoja wa mgeni ndio alirudia kusema merci. Maisha ya watu ni gundua ya kwamba watu wengi wanakuwaka na moyo wa ingratitude. Sijui kama unasikia mimi nasema. Kutokuwa na nini? Na moyo wa shukrani. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema Yesu yeye pekee na akauliza, Bwana, aba watu mbona walipona disi? Koma huyu ndio anarudia. Biblia inasema alipofika, haleluya.
Kenye mimi nashangala nini? Yesu aliwaambia waende, lakini sasa mwa iko natembea naona anapona, anasema sitaenda. Mimi nafanya nirudie nimwambie baba merci. Kama ndajiendea lakini nirudie kusema merci. Na wewe acha nikwambie, wakati utaona Mungu akikutendea, acha ingratitude, acha moyo mkubwa mbaya. Rudia ambia watu Mungu ameniponya. Nilikuwa sina kitu amenipa kitu. Nilikuwa mgonjwa amenipona. Nilikuwa nakufa ananifufula. Nilikuwa sina kitu ananipa kitu. Maana iko tena nini? Sema amen. Sema tena amen. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema aliporudia Yesu yeye pekee akajiswali, hawa watu niliwaponya wako 10, sasa mmoja anaenda wapi? Biblia inasema akamwambia, hivi wewe ndio unarudi, umerudia kupona sasa. Ambia aliye pembeni yako, usikimbie mahali utakutanana na Mungu. Ambia tu hai, kote utakutanana na Mungu sipaachi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu iko hai. Amefufuka. Ambia iko mshindi. Iko nasia hapa. Iko mzima. Nimemuona. Sema nimemuona hapa. Mwambie kama wewe hujamuona, mimi nimeona Yesu hapa. Ametenda kitu hapa. Amefufula watu hapa. Ameponya magonjwa hapa. Amepana vitu hapa. Amelipia watu madeni hapa. Ameinua watu hapa. Amewapa watu makazi hapa. Ameponya magonjwa hapa. Yesu iko mzima, amefufuka, iko hai. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema kulikuwa mwingine alikuwa na gonjwa. Sasa ule alikuwa na gonjwa, Biblia inasema alikuwa anajipiga piga chini. Sema kujipiga piga chini. Ulishajipiga mara ngapi chini? Ulishajipiga mara ngapi chini? Uliza mwenzako. Tuko mfamia akikwazika atafika kunyumba tu mnakula tena pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Aseme alikuwa mgonjwa. Aseme alikuwa mgonjwa. Na ile mgonjwa ilikuwa inamsumbua sana. Mateso ikazidi. Mpaka baba akasema, hii mateso inazidi mtoto wangu. Iko na magonjwa sasa iko na mbana, iko na mpiga chini, inampiga piga chini, tena anatoka pofu munini mkinyo. Baba alishaishi. Biblia inasema sasa wanafunzi wiko wanamfuata bamuombe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanafunzi wiko wanaomba vyenye hawajui, si ni kweli? Kumbe mwenye iko na probleme ya ule mtoto ni nani? Ni baba yake. Uliza aliye pembeni yako, eska iko babako njoo iko na maisha yako tu. Tutakugombanisha hapa, kumbe ni baba yako tu. Kumbe ni mama yako tu, kumbe ni shangazi yako tu, kumbe ni miomba tu, kumbe ni wale tu. Tutawaponda leo, tutabafyeka leo, tutabalunguza leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu pahali aombee mgonjwa, Kenya alianza kusema akamwambia, Papa, Yesu naamini. Ukisema tu kama unaamini, mtoto wako atapona. Sema nimeamini. Biblia inasema kisha pale pale mtoto akafanya. Probleme yako haiko yako, probleme yako kama iko nayo. Na ule mwe iko nayo akikatala tutamfyeka. Akibakia nayo tutampiga, akibakia nayo tutamkatia kaburi kwa jina la Yesu. Biblia inasema akabakia pale. Sifa kwa Bwana. Sana abakia pale iko naleta buchimbi papa. Hakuna mtu mbaya anaweza kukufanyia vya mzuri. Mbaya ni mbaya. Mtanisamea kuwaambia vile. Ukiombea adui yako ombea hai. Haishi miaka mingi gisi wewe utakufa.
Ndio vile ombea haishi siku mingi. Unapojibiliwa jione kwa macho. Si. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake, muombe bila. Mungu anaambia wana wa Israeli, mimi naona mnatembea, lakini mkikutana na mwanamke mchawi msimwache afe nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Haleluya. Mungu alijua kama Israeli inatembea kimwili. Mebachawi hao yuko wanatembea nini? Sasa mchawi anajigeuza pusi, anajigeuza panya, anajigeuza mende, anajigeuza dende, anajigeuza jeko, anajigeuza matolotolo, anajigeuza bisanya, mpaka na mateloli uza jano na unaiuzisha. Sasa kwa mo bisanya, kumbe biko wanataka ulale kumiti. Utapompe. Sasa unapompe na njoo kusiko vinaongezeka. Mchawi, ambia yule mchawi ni wa nguvu, lakini tuna mwenye nguvu zaidi, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema vita yetu haiko tena ya damu na nyama, lakini vita ya kiroho. Kama atakuya kwa mwili na sisi tutakuya kwa nini? Kwa roho. Na ule ambaye tuliamini ni Yesu Kristo, ambaye iko nini? Iko roho. Na aliyemwamini Yesu Kristo anakuwa na nguvu na uwezo na mamlaka ya kushinda adui yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalize kusema. Ngoja nimalize kusema. Kila mtu ambaye yuko hapa unaweza jifanyisha kama hauna bado na uko nao. Ujazwe, utabiri, ufundishe, usipofundishe kisi niko hapa. Hivi katikati yenu niko na maadui. Si ni kweli? Nihubiri niko na maadui, nisipohubiri niko na maadui. Juu hivi ibada ya leo shetani alilala mlokale anatuma watu yake. Kama huko humu panya angalisho, utatosha manguo mu watu hapa. Siku moja tu Mungu, siku moja bitanipanda tu. Mimi naomba bibi kwa walozi wabitoshe tu. Utabitosha hapa, utashindwa kuvala na kwa amen. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Si tulishajua maadui. Hauyawaona. Piga hapo, wakati tunaomba unapiga hapo. Tena unabafiona, na unabapiga, na unabakata, na unabapiga kwa jina la Yesu. Hey. Haleluya. Kuwa kiroho sana. Hapana vremani kimwili ile. Yuko banakuambia tusipigane maadui, tumwachie Mungu, unajiachia we mwenyewe. Hey. Haleluya. Sasa unajua wakati utaomba, ukiwa naomba hivi, kwa sasa ninamechukua huyu mtu, ninampiga, ninamuondoa katika dunia hii kwa jina la Yesu. Haiko wewe utaondoa, umefanya hatua yako, Yesu anafanya nini? Ya kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini hiko pale? Kitu kimoja kimefanyika pale. Mapepo zitakimbia tu. Isha isha, mwenye kwa magonjwa isha isha. Hapa hatuna mchezo leo. Tutawapiga na kuwakimbiza au nom de Jésus. Nicho nimalize kusema. Sasa wanafunzi wa Yesu walijaribiwa wale watu. Wakawaletea mwingine mtu ambaye anafanya anagonjwa malali ya nini? Ya kifafa. Mtanisamee, mnipermettre kuwaambia kifafa na kuya na nini na nini inaletaka kifafa. Amen. Il y a trois choses. Sema vitu vitatu. Première chose, c'est ton étoile. Nyota yako. Amen. Nyota yako inapoangaza, Banakunyang'anya umutu wako, banakupatia umutu wa bongo. Sijui kama vinasikiana. Au lieu que tu réfléchis en homme, unaanza réfléchir vitu viko nyuma. Pour que ishi maisha iko limité. Sijui kama vinasikilikana. Amen. Ya kwanza ni étoile yako. Unaweza kuwa unazaliwa hapa hapa. Wanaona Esther atakuwa kama malkia, wanamtosha malkia, wanampa magonjwa ya kuanguka. Nani mtamuoa? Hakuna. Atakuwa tena malkia? Atabakia na buyana, lakini vingine hana. Bamebeba buyana, banamwachia foto ya buyana. Deuxième chose, ce sont des sacrifices de la famille. Unaweza zaliwa kumbe uko sadaka ya jamaa. Amen. Wakati utakuwa sadaka ya jamaa, utakuwa unaanguka kila siku, na kukufa haukufe, na kupona haupone. Juu ya nini? Utabakia saa kizenge kimoya, kumbe wewe ndio unasaidia wengine banakomala. Sio kama unanisikia. Hauyaonaga kumamezozi mwaza za batajiri, kimutu kimukuko kinafanana mtu. Me wanampenda ule mtu. Ni juu ya nini? Si iko nasaidia wengine bakomala hata wewe unaweza saidia hata mtu. Wana kiuzia mango kina bikoyola amo kina shinyambia amo kina koyola kina na longo hapa. Hakuna shida. Tuna navala veste. Wewe unawaza ni veste, balisha mpodoa juu ya iko navyo. Alisha tutajirisha. Usiporte, mimi nasemaka usiporte tu. Mimi nasema kweli. Kama utakwazika, utafika kunyumba, kama uko una bibi atakupigia ugali, unajipa moyo. Kama hauna unaingia mlangetu na ngoroma, kisha sababu ya kula vina hivyo banakuya kuambia sasa na hivyo kishona unavikula na visirani, lakini usingizi itakwambia hauna drua kuvisirani, sinzia tu. So talamuka na forme unasahau. Amen. Bwana asifiwe sana. Uko haiko sadaka. Me uko mali ya jamaa. Haleluya. Haleluya. Ule mtu hakufake na hafanane kuishi. Hata bamubebe India, hata bamubebe wapi, iko tu vile. Amen. Amen. Sasa siku moja watumishi ya Mungu mufanye angalisho. Mama mmoja akaona mtoto wake iko vile, akaenda leta watumishi. Sana leta watumishi, papa haiko. Muniombe mtoto washangaika bantu, washateseka bantu, akakui. Sana hakuya ule mtu alikuwa dada, akakamata ule mtumishi akamchania kwa manguo zote. Wa comprendre? Wakaniita na mimi nishaluonako. Wakaniita ule mtumishi akaniambia, papa ukuambio nini? Unipitilie kwangu ulombe madame chemise. Bikwae huku kitu. Mimi niko namuona sasa, iko naomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kiboro kwa kinamwangalia hivi. Atajitosha tena pale. Na kukimbia hakimbii. Kukimbia hata enda nje, manguo zote ishafanya nini? Ishapasuka. Hallelujah. Mwisho nikakamata moto nikaenda hako. Sasa mimi naenda hako, anakuya, mimi namuombea. Sasa njoo mimi naanza omba. Unaona kile kiboro kinakuwa bie.
Mimi namuuliza sasa ulikuwa hivi hai? Asa mimi naona wazungu banakuwa sasa banakuya wanaleta mabalo zote njo zile ze papa na kwaka. Njo asa njo vile. Sasa niambia mabalo akazimia. Nikamwambia hautajizimilisha huko. Nikamwambia mama munitie mama pale. Alisemaka na kusema haseme. Sema sasa vile ulikuwa unaniambia. Akarukia tena ule mwenzetu nikasema uko na damu ya nguvu we. Hallelujah. Kumbe si tulienda ombea vitu vyenye hatustahili kuombea. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tunakuombea hapa kwa jina la Yesu. Kumbe tuko tunaomba, so nafika kwenu mwenye banakupakiza vingine juu unavunja nini? Condition. So unavunja condition. Shi tunataka rudisha condition za bato. Amen. Ile ni moja. Ingine. Haleluya. Yesu kwa kuna andika. Mama Bishop kuna andika pale. Kesho naweza ambia mtu mwingine ile kitu. Amen. Kifafa haikuwake magonjwa ya kutoka kwa Mungu. Kifafa ni mapepo yenye na kukontrola kama system wakati unataka, haiwezi kuangusha kwenye iko sakinga, haiangushe mtu kwenye watu habiku. Juu zaraulike. Na wengine binangushabo moto. Juu wakianguka moto waangukie sura, balungule bakuwe invalide. Sifa kwa Bwana. Lakini ule Yesu akamwambia akasema a inafaa nini? Ifo huyu mtu afe nini? Na mimi nakwambia hakuna magonjwa iliyokuwa ngumu kwa Mungu. Tout est possible. Sasa nataka niulize, kama weye uko hapa unajua ile malali inakufuata haitakupataka tena. Komasa namna gani na jimanifeste? Kuna wale wanaona watu wanapita. Mimi nauliza hivi. Sasa unaona watu wanapita na anguka, ndio kusema nini? Eske ni vya Mungu? Cela veut dire que ni nini? Mapepo. Mwingine anakuwa anakuambia sasa niko nasikia kichwa, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi. Kisha anafanya nini? Eske ilikuwa mabya Mungu? Kisha wanakuambia tu es très intelligent, akili yako njoo iko mbaya, maneno ziko zinatumika mbaya. Kisha bale wanakubeba kuwafumu. Wataanza kutia mabolbo. Najua mabolbo ile mabitiringi vya ma essence. Utakuwa naenda bishota usubuhi na magharibi ase vitakutunza, hawezi pona. Mlozi hayatoshaka mlozi. Mchawi hawezi kutunza mchawi. Sasa kama unasikia? Usilogwake bakuloge kisha uende tafuta mfumo asa kutunze. Mfumo hayatunzaka mtu hata siku moja. Shetani alishatosha shetani. Habatrairana ke bale babwana. Na akisema kufa hawezi sema asenda kulombea msamaha. Biduru ase oh alinitemea mate, oh alitema umai nikakunywa, oh tulilombana msamaha. Habalombee mchawi msamaha. Mchawi ni mchawi tu. Hehe. Sasa wa mwanamke njoo ngufu. Wa mama, hey, utashangaa, utashangalishishwa. Atalia hapa. Hey, mnanisemea bongo, mlete tu basi. Mimi ni mnawishe, ni mnawie vrema. Mimi sina sijui, depi mimi nakuaga, siakuaga na kitu. Anaanza lia mumashi, anaanza lia mukirega, anaanza lia mukinande, mukinyarwanda. Ona musikilia huruma, c'est vraiment mumuache. Bongo. Ataruka atona ruka Biblia. Saisha kwafu.
Oh, mulete Biblia ni ruka. Ataruka hata mara 10. 1 2 3 10 na iko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, mchawi akikudharau, akikuloga, ambia akikuloga, enda kwa Yesu. Fata Yesu akumalizie ile problem. Yesu ndio anamaliza vyote. Sifa kwa Bwana. Ausikie ule fie wangu, objectif ilikuwa kufanya nini? Aende kwa mganga, kisha wanasema oh, ifo batoshe matrompe, matrice na hayaolewa atafai. Mesana Afrika wanamwambia hakuna kitu. Matrompe ziko tu na hauna kitu. Hallelujah. Objectif ilikuwa kufanya nini? Iko ase iko na vuya, damu iko ya mingi, rema ni malali. Iko ile malali ilienda wapi? Ambia aliye pembeni yako, acha kupotezea makuta kwa munganga. Potezea makuta kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Tena muweza yote. Tena ana nguvu. Tena ana mamlaka. Tena mshindi. Tena mfalme. Tena anaweza. Tena anafungula. Tena anafanya kitu kikubwa. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Nyabadeu. Chio. Simama mamangu, simama. Si Nyabadeu. Wanamwambia nini? Anakufa, sio abaende mubakia washi kunyuma. Mnamleta basi mvula itanyesha, haitanyesha isha. Kisha akafani. Si huyu. Tulifani? Tuliomba telefoni, Aisha pona. Akasimama. Wewe biko pale biko wanachunga waende zika waende beba maiti kumorgue. Afya nini? Wakaona anasimama. Nikamwambia mtafutie hata kabugali kamoto moto ashimalizie mwako. Sifa kwa Bwana. Amen. Kani kona ubiri msiko mnaogopa mvula. Haiwezi nyesha sana. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Probleme haiko ya ule mgonjwa, probleme ilikuwa ya nani? Ya baba yake. Cela veut dire que mwalimu aliuloga ule mtu alikuwa nani? Tena mtu mwanakuloga na kusikilia huruma. Wewe unawaza iko na kusikilia huruma. Vraiment mama, mimi njoo tu vraiment, mimi njoo vraiment. Wewe unawaza iko na kusikilia huruma. Hey, utashangaa hapa. Bwana asifiwe sana. Niko naambia mtu mmoja, walozi na wachawi wataacha maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. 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 Sema kila magonjwa yote itapona kwa jina la Yesu. Sema itapona kwa jina la Yesu. Sema huyu mwaiko hapa, mnakumbuka nani alikuwa alimuona siku alikuyaka? Hatia mkono yule. Alimuona siku alikuyaka? Alikuwa mgonjwa wala alikuwa mzima? Sasa alikuwa anataka kufa. Wakamkatala hospitali. Kila kwa walimweka wakamkatala. Inaweza wezekana washakatala. Uko na kwa tu basi ninaangalia si vitakuwa bila havitakuwa, wewe ulishaisha, vya Mungu vinaanza. Kwenye wona vinaishia, wewe kwa Mungu hiyo vinafanya nini? Vinaanza. Alipopona bandugu wote wakamwambia distance na nzoto. Shindo situsemeshe tena, usitusalimie tena. Kwa nini unapona? Ikala waego. Lakini walikuwa wanabeba kwa hospitali pasi yote. Pasi yote wanabeba kwa. Eske ilikuwa upendo? Sana apona, watu wanamwambia se usitusalimie tena na usituite kwa telefoni. Basha nyamaza. Uende ako uende waone kwa msanjo bakupende tena mzuri. Siku batakupenda batakuniga na banakukula kubonane tena banakulia mandizi.
Haleluya. Sijui nini niko nasema vile. Ngoja nimalize kusema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anafufuka. Iko hapa tuko tunamuona. Hatuko tunaona Yesu iko nafufula watu hapa. Watu wanapona hapa. Vipofu vinaona hapa. Viziwi vinaona hapa. Sikia nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza umwamini Kristo. Kama umwamini Kristo utapata miujiza ya bongo bongo. Niingilie mubiro. Waambie prince akupatie mafuta iko hapo. Mungu asifiwe, mara huko mubiro. Amen. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Uamini Kristo kwa kweli na haki. Hapana kipande, hapana un pied dedans, un pied dehors. Ingia mu Yesu. Atewale maisha yako. Aikale na wewe, akule na wewe, yakale mekwisha, uanze sasa maisha mapya. Ndio maana Yesu akasema wewe ndio umerudia, ubakie sasa pamoja. Juu ya nini? Kama unaenda tena batafanya nini? Sasa vyenye nilishaonea Goma ni vimoya. Watu wanaona kanisa sasa nyinyi mlikuwa bageni. Hii haiko hospitali de référence de Goma. Haiko centre de santé afya kesho. Juu tuko mkesho. Hii ni kanisa la Mungu. Mungu anafanya kitu humu, akikufanyia kitu bakia pamoja na Kristo. Sifa kwa Bwana. Ya pili, Bwana asifiwe, kumpenda Mungu kwa moyo wako. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, directement vyote watakuambia mwambie, uniambie vyenye unapenda, lakini mimi nishampenda Mungu. Sifa kwa Bwana. Ni kusema hauwezi mpendea Mungu nje ya kanisa, wanampendea Mungu mkanisa. Bwana asifiwe. Ile yote ni vitu vya vinataisha sai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingine, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Mumuombe tu pale vinaisha sai, haitamaliza 10 minutes. Biblia inasema kwa moyo, ambia ile pembeni yako, mpende Mungu kwa moyo wako wote. Hata mtu akuvunje moyo, kama ulishampenda unamwambia mimi naenda kukanisa, siende ona mtu, naenda ona Mungu ambaye ninampenda kwa moyo wangu wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni kuheshimu mahali patakatifu pa Bwana. Unapoingia hekaluni mwa Bwana, ukikutana ako kitu, bakia mule mukitu, uheshimu mahali pale, maana hauwezi chafula sahani unakuliaka. Sijui kama unanisikia. Unapoingia hekaluni mwa Bwana, jua ya kwamba mimi naingia mconnection na Mungu. Mbingu zikifunguka mwa ile kanisa na mimi zinifungukia yako. Naheshimu mahali patakatifu. Kisha kupona, heshimu mahali ambapo uliponea. Sifa kwa Bwana. Narudia kusema, umwamini Kristo kwa moyo wako wote na umpende kwa moyo wako. Uheshimu mahali patakatifu pa Bwana. Mahali patakatifu ni mahali pale ambapo panaitiwa jina la Bwana, na Mungu iko pale, na neno la Bwana liko pale, na kuna malaika iko pale, na kuna muujiza iko pale. Sema muujiza wa Bwana uko hapa. Mahali unasikia sauti ya Mungu na Mungu anakuambia kitu unaona kiona, bakia pale, usipatoke na upaheshimu, uikale pale, ukule pale, uikale pale.
Hatuhubiri dini sisi, maana hatuko watu wa dini, lakini sisi tunahubiri Bwana Yesu Kristo aliye hai. Naongea, sisi hatuhubiri dini hapa. Kama umekuja hubiri dini, hatuhubiri dini. Sisi tunahubiri Yesu aliyefufuka, aliye hai, anayetuonekania hapa. Tunamuona iko mzima hapa, anafufula watu hapa, anaonekana hapa. Ndio tunamwamini. Hatumwamini kwa matendo yasiyoonekana, lakini tunamwamini maana tumemuona akifufula watu hapa. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Amen. Ingine ni kuomba na kufunga. Ukiingia mkanisa baombake na bafungake, toka hamo. Nashukuru Mungu kuona makanisa yetu walisema pale Eglise Mere wanakuwaka na 9 jours de prière. Amen. Ingekuwa wanaomba vya kweli kani vya nguvu. Lakini wale rafiki yetu ni majirani wanatupatiaka na mainvitation. Sifa kwa Bwana. Na tuisha kwa pamoja. Hallelujah. Hatuhubiri dini hapa, tunahubiri Mungu aliye hai, aliyefufuka, aliyekufa kwa ajili yetu, akabeba mizigo na dhambi, akatuokoa na magonjwa, akatuokoa na maproblem, akatupatia na sisi uzima, akatupa tena na jina. Anatuambia tuko watoto wa baba yetu Mungu. Ambia ale pembeni yako, Mungu ni baba yako. Umupende tu. Ukipenda baba huna udhaifu ya baba. Akupe wala ache ni baba yako. Akuime ni baba yako. Akupatie ni nani? Ambia aliye pembeni yako, baba atanipa leo. Amen. Ya mwisho, kutoa sadaka. Amen. Ukitoa sadaka mahali kwenye kuko madhabahu iliyo hai, kuna kuwa kusema kuseme, kupanda mbegu. Bwana asifiwe. Ambia ale pembeni yako, hapa kuko ba malaika. Banapanda na banashuka. Mwambie bakipanda, sema bakipanda, banabebaka mahitaji zetu. Bakirudia, banarudia na majibu. Tukipanda, tunapandaka, kisha tunavuna. Chapia Yesu makofi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Niko naambia mtu mmoja ambaye umekuja hapa, wewe ni mgonjwa, leo utatoka na umepona kwa jina la Yesu. Tutaongea kwanza, nilisema leo ni rendezvous ya watu ambao wanafanya nini? Wanagonjwa kifafa. Magonjwa ya kifafa hata tulihubiri sana. Na Yesu alikutanaka. Na sisi ni ba representa ba Yesu. Ambia ile pembeni yako, nimeona Yesu Moisi. Yenye alifanyaka na iko na vifanya naye. Ukiamini ukipendo, amini ukipendo ache, utabiishi. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Nataka niambie wale wagonjwa, unapopona usikimbie, rudi kusema merci. Mungu anabakia na kuponya. Kama hauseme merci, bila kuangalia. Mwenye atateseka ni wewe. Sisi tutakuwa tunakula maharagi na wali hapa na tunaendelea na sifa zinafanya nini? Zinamrudilia Mungu. Wa milele Mungu wangu, nilipokuwa naomba ukaniambia hii mambo itafanya kitu. Ninataka Bwana mabwana ufanye kazi. Tenda maajabu yako. Tenda ishara zako. Damu yako Baba ifanye kitu kikubwa. Iponye magonjwa yote yaliyoko nasumbua watu. Katika jina kubwa la Yesu Kristo wa Nazareti naomba, tangia leo, tangia saa hii Baba, kile ilikuwa magonjwa malali yote ya kusumbua watu, acha Bwana mabwana wapokee uponyaji wa kimiujiza kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wale ambao wanasikiaga ile magonjwa ya kuanguka wasimame. Wazee mtaenda tu, mtakuwa mnatia hapa. Kamata.
Mwanga anagusa na vidole, anatia hapa, anapakala hapa tu, upakala tu, asimame tu mwenye anasikiaka anagonjwa ile malali. Mwanasikiaka anagonjwa ile malali ya kifafa, leo vinaisha kwa jina la Yesu. Tu ne tomberas plus au nom de Jésus. Kale. Mfanye mbio papa, tuko tunachelewa hapa. Vitu vitatoka hapa vyangu. Ambia aliye pembeni yako nimepona. Sema nimepona.
Nimepona.
Nyota yangu imerudia.
Nyota yangu imerudi.
Ile mafuta umepakaa ni kwa kurudisha nyota yako.
Haleluya.
Haitatafutwaka tena kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Nasema nyota yako haitatafutiwaka tena.
Amen.
Simama kwenye miguu yako. Kila kia kwako kyote kilibebwa, iwe kansa, iwe mambo gani, magonjwa, inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Simama tu. Bwana Yesu asifiwe. Aseko kama iko na mgonjwa kunyumba siibebe. Hapa tutafanya hivi. Bwana asifiwe. Kila yeyote ambaye iko na malali, waliokutabiria kwa mganga mlienda huku na huku vilishindikana, utakuya muona yeye. Kuna mambo atafanya kisha mkutano. Haleluya. Ninatabiri kwa ajili ya mtu mmoja hapa ambaye anapona. Haleluya. Sema, e Mungu, kila adui wa maisha yangu, kila adui wa maisha yangu anayenitesa, anayesumbua maisha yangu, sasa hivi, hapana, sasa hivi nawakemea wote, nawakemea wote wale wanaocheza na nyota yangu, wale wanaocheza na nyota yangu.
Na nyota wanaocheza na nyota yangu,
Sema wale wanaocheza na nyota yangu, saa hii nawakemea, nawakemea katika kemea hapo kwa jina la Yesu.
wanaocheza na nyota yangu saa hii nawakemea, nawakemea. Yozali Nzambe na mawa.